Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, karibu tena kwenye channel ya Vitus Chaniko VAC Keys. Leo nimerudi kwenu kwa mara nyingine kwa ajili ya kujibu maswali ya wanafunzi na watazamaji wa YouTube channel. Tunaanza leo, tunakwenda haraka haraka na swali ni lile lile, lakini pia kabla ya swali kuna comment ya kutoka kwa Prince Clemens. Prince Clemens anasema, kaka, barikiwa sana kwa kazi yako nzuri, tunabarikiwa sana na tunaendelea kujifunza, tunakuunga mkono. Asante sana Prince Clemens kwa kuniunga mkono. Ya swali, wataalamu wengine wanaendelea kujibu swali hilo kwa kusema yafuatayo. Tunaanza na swali nasema hivi, kupiga kinanda ni kipaji au ujuzi unaofundishwa kwa yeyote mwenye nia? Wamerudia pia kuuliza swali, lakini pia wanaendelea kucomment. Hapa nimeongea na mtaalamu mmoja anaitwa Padre Sebastian Nzabayanga Isidori Mpango akiwa Marekani, amejaribu kuchangia na kutoa utaalamu wake. Huyu ni mtaalamu wa muziki na ni mtaalamu wa kinanda pia. Anasema kupiga kinanda ni kipaji au ni ujuzi? Anasema nafikiri vyote viwili, kipaji na ujuzi pia. Anasema nafikiri vyote viwili, kipaji na ujuzi pia. Anaendelea, huyu ni mwana falsafa. Huyu namuita mwana falsafa kwa sababu maneno yake kuyaelewa mpaka uwe makini sana. Anaendelea anasema, ndani mwetu tuna mwelekeo fulani unaotokana na vinasaba tunavyorithi kwa wazazi. Hivyo vinatufanya kuwa wepesi kwa jambo hili na wazito kwa jambo jingine. Anaendelea kwa kusema, hata hivyo kipaji kitabaki usingizini, remains dormant, kama hakiwekwi katika matumizi au hakiamushwi na utendaji. Kipaji cha mpira, anatoa mfano, kipaji cha mpira, kupiga kinanda, kujifunza darasani, kuimba na vinginevyo vinaonekana na kukua ikiwa tu vinapata nafasi ya kuwekwa katika matumizi. Huyo ni Reverend Father Sebastian Nzabayanga Mpango. Anaendelea na mbegu, yaani akiwa na maana mbegu, kipaji hutoa mmea bora kwanza kwa yenyewe kuwa mbegu bora, kisha kupandwa na kupewa mbolea tosha na ifaayo, maji, mwanga na kadhalika. Niliwaambia ni mwanafalsafa huyu. Falsafa zake unatakiwa uzisikize kwa umakini. Ametoa mfano wa mbegu kwamba hata kipaji ni mbegu, usipokipanda, usipokikuza, usipokipa mwanga, usipomwagilia, hakiwezi kukua. Hata kama ni kipaji unacho kitabaki kuwa dormant. Mimi nimemuelewa vizuri sana na pia nahisi mnamuelewa. Anaendelea, kumekuwa na ubishi wa muda mrefu kuhusu nini muhimu zaidi. Anaongelea kitu kinachoitwa nature versus nurture. Nature versus nurture. Akiwa na maana gani? Kwamba kipaji kuhusu uasilia au mazingira, kwamba kumekuwa na ubishi kwa wataalamu na wasomi mbalimbali. Niwaambie ni mwanafalsafa huyu. Anasema kumekuwa na ubishi muda mrefu kuhusu nini muhimu zaidi, nature versus nurture, yaani kipaji kwa uasilia au mazingira. Ubishi, watu wanasema kipaji ni uasilia au mazingira. Wengi wanakubaliana kuwa vyote vinachangia kiasi fulani na labda mazingira huchangia zaidi, kwa kuwa kwa asili binadamu wote hufanana, mazingira tu hututofautisha. Nakushukuru sana Reverend Father Sebastian Mpango. Nakushukuru sana kwa mchango wako mzuri uliotulia, uliojaa hekima na busara. Tunakuja kwa mchangiaji mwingine, Father Kilian Tereba, naye akiwa Marekani, naye anasema kipaji na ujuzi. Anasema vipaji tunavyo, ila vinahitaji kufanyiwa kazi.
Yoyote mwenye nia anaweza kukuza kipaji chake. Kwa ufupi amemaliza. Nakushukuru sana Father Tereba, uko Marekani ulipo. Endelea kuniunga mkono kwa kutoa mawazo ili tuweze kuwafundisha vijana wetu na jamii nzima ya YouTube channel. Na mtu mwingine hapa ambaye amenisaidia mchango wa kujibu swali hilo kwa ajili ya wasikilizaji wa YouTube channel anasema, tuendelee kupata jamani falsafa za watu na hekima za watu na za wataalamu. Huyu ni Reverend Father Venus Ndalichako. Naye anasema kwa ufupi tu, hana maneno mengi. Kipaji na ujuzi ni mchanganyiko wa kipaji na juhudi ya kujifunza. Mazoezi, yani mazoezi. Anasema kipaji na ujuzi. Anasema hivi ni vitu mchanganyiko, lazima vichangamane, kwamba ni mchanganyiko wa kipaji na juhudi ya kujifunza kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Kumbe unaweza kuwa na kipaji, usipofanya mazoezi kipaji kina dumaa. Kama alivyosema Father Nzabanga kwamba kinakuwa dormant, remains dormant. Kwa hiyo watu tuna vipaji, lakini kama tusipovikuza inabaki dormant, na wala hata mtu hawezi kujua kama una kipaji kwa sababu huhitaji kukikuza. Nawashukuru sana wachangiaji. Naona tena Mwalimu Revocatus Lutera kutoka Kigoma, mtaalamu, naye ameendelea kusema tena, alituma message mbili. Anasema naye kipaji na ujuzi vyote vipo na vinafanya kazi kwa pamoja. Kipaji na ujuzi vyote vinakuwemo ndani ya mtu na vinafanya kazi kwa pamoja. Asante sana Revocatus Lutera, nashukuru kuendelea kuniunga mkono. Ndugu mtazamaji, hao ni wachangiaji ambao wameendelea kuchangia. Lakini pamoja na wachangiaji hao kuna nukuu pia kidogo nikurejeshe uweze kupata uelewa zaidi. Tunarudi kwa Isaac Zake, naye anaendelea kusema, je, wewe ulishawahi kumuuliza Mungu juu ya kipaji au vipawa ulivyo navyo au alivyokupa? Je, umewahi kumuuliza? Je, watu wanasemaje kuhusu uwezo wako mwingine ambao wanakuambia lakini hujawahi kuutumia? Anagonga kule kule kwa wataalamu waliomaliza kusema. Isaac Zake anasema kipaji kina namna ya kutofautisha na kundi zima la jamii. Watu wengi hufikiri sisi binadamu tunafanana kwa kila kitu, wakati ukweli ni kwamba tuko tofauti. Ndiyo maana kila mmoja ana vinasaba vyake, yani DNA. Pia tuna alama za mikono. Anasema tuna alama za mikono na tuna alama za miguu zinazotofautisha na wengine. Namna nzuri ambayo tunaweza kuitumia kuonesha tofauti yetu na watu wengine ni kutumia vipaji tulivyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tofauti wetu ni kuonesha kila mmoja kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu mtazamaji wa YouTube channel, leo unaposikiliza falsafa za hawa wataalamu, jitahidi kuanzia leo kutambua vipaji vyako na kuvumbua vipaji vyako ili uvitumie. Anaendelea kwa kusema, namna nzuri ambayo tunaweza kuitumia kuonesha tofauti yetu na watu wengine ni kutumia vipaji tulivyopewa. Anasema mfumo wa shule unafundisha wanafunzi kufanana kwa kila kitu na unatarajia wote wawe na uelewa sawasawa na ufaulu sawasawa, lakini haiwezekani, lazima wawe tofauti. Anasema pia mfumo wa vipaji unataka kila mmoja aoneshe uwezo wake kwa njia tofauti ili tuweze kuhudumiana. Narudia maneno yale yale, kufaidiana. Sasa hapa tuhudumiane. Kwa hiyo kipaji ukiwa nacho si cha kwako tu, kioneshe kwa wengine ili uweze kuwahudumia, kama tunavyotenda kuwahudumia watu wenye matatizo mbalimbali, kuwahudumia watu wenye uhitaji mbalimbali. Hivyo ni vipaji. Utofauti ninaozungumzia hapa si wa kielimu au kiuchumi au hadhi, bali ule wa asili uliozaliwa nao wewe binafsi. Kwa tunayofanya ni kwa ajili ya uasi tumezaliwa nayo. Huwezi kujifananisha na mwingine isipokuwa utatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Je, anaendelea, kitu gani cha asili kinachokutofautisha na jamii au ndugu au wafanyakazi wenzako? Kama wewe ni mfanyakazi, kitu gani kinakutofautisha na wafanyakazi wenzako? Ni kitu gani kinakutofautisha na ndugu zako uliozaliwa nao? Ni kitu gani kinakutofautisha na jamii unayoishi nayo? Hicho ni kipaji. Kitambue na kitafute ukijue. Anaendelea kusema, nani ana kipaji?
Huyu ni mwingine, huyu ni mwandishi mwingine anaitwa kitabu cha Peter Augustine alichoandika 2020, mwaka 2020, 2020. Naye anasema nani ana kipaji? Anasema kila mtu ana kipaji cha pekee yake ambacho kinamtambulisha yeye na kumfanya awe na mchango wa tofauti na mtu mwingine yeyote duniani. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, unachokifanya ni tofauti na mtu mwingine. Hicho ni kipaji. Jitathmini uweze kukiendeleza kipaji chako. Anasema kosa kubwa tunalolifanya ni kwamba wengi tunaishi kwa kufuata na kuigiza vipaji vya watu wengine, na inawezekana ukikawa ni wewe na pengine umefanya hivyo bila kufahamu, unaiga tu kipaji cha mtu mwingine. Tambua kipaji chako. Asante sana Peter August. Na anasema kwa maana nyingine ni kwamba watu wengi wanaishi kwa kutumia uwezo ambao haumo ndani yao tu. Yaani unaishi tu kwa kutumia uwezo wa watu wengine, wa kwako hujui, hutambui, unaishi tu. Sasa naendelea kuburudika bila shaka na mtazamaji wa YouTube channel unaburudika. Anasema wanafanya shughuli ambazo haziendani na mfumo halisi uliojengwa ndani yao. Namkumbuka kijana Kanuti alisema alijifunza kinanda kwa sababu alisikia roho inamsukuma kujifunza kinanda, inamwita, na akasisitiza ukisikia jambo linatoka rohoni tekeleza hilo, litakupa manufaa. Kwa hiyo na huyu anasema hatutambui yaliyojengwa ndani yetu. Mtazamaji, tambua yanayojengwa ndani yako. Wanaenda kinyume kabisa na namna mfumo wa ubongo wao. Jamani, kumbe ndio maana watu wanafeli. Anapata division 0, anapata division 4, ni kwa sababu yani yale anayofanya si ya kwake, hajatambua kipaji chake. Si kwamba hana akili, ana akili na kipaji anacho, lakini si hicho. Hayo ni mambo amelazimisha, si ya kwake. Wanaenda kinyume kabisa na namna mfumo wa ubongo wao, ufahamu wao na miili yao ilivyosukwa. Miili yao ilivyosukwa. Miili inasukwaje? Yaani maana yake ni kwamba Mungu amekupa mwili. Akikupa mwili kembamba, maana yake ujue jinsi ya kukutumia. Akikupa mwili linene, ujue jinsi ya kulitumia. Sio anakupa mwili linene, unabweteka tu nyumbani, linaendelea kunenepeana, matokeo yake unaugua magonjwa ambayo hayawezi kutibika. Unaishia kufa bila kuacha kipaji chako. Kwa hiyo miili maana yake nini? Kuna watu anaweza kufanya mambo yale, wengine wanaita gymnastic, wengine wanapenda kucheza michezo ya dojo kama watu fulani walisema juzi hapo, ngumi, karate, vipaji mbalimbali. Kwa kutumia mwili wako unaweza kufanya vitu vikubwa, ukakomboa watu, ukasaidia watu, ukawa mlinzi mzuri wa watu, kwa sababu umetumia mwili wako. Ndio maana ya kusema ufahamu wao kwanza, halafu na miili yao ilivyosukwa. Utambue mwili wako umesukwa, umenyumbuka, mwili wako umesukwa kufanya kazi gani. Kwa mfano kama mimi najitahidi sana, nimefanya mazoezi makubwa sana mazito kwa miaka mingi sana tu. Kwa hiyo mwili wangu nimeutumia barabara, mpaka niliambiwa na madaktari, punguza mazoezi, unafanya mazoezi yaliyopitiliza. Nikapunguza, wakanifundisha jinsi ya kupunguza, nikapunguza. Kwa nilifanya mazoezi ya hatari kweli, nilifanya. Kwa hiyo kumbe nilitumia kipaji changu cha kutumia mwili bila kujijua. Mimi nilikuwa nafanya tu, wala hata sikujua. Haya ndio nayajua leo. Ndugu mtazamaji, karibu na wewe tuburudike pamoja. Namalizia kwa kurejea Kelvin Kibenje, kitabu cha Kelvin Kibenje, naye anasema kila mtu ana kipaji. Wachache wamegundua vipaji vyao. Umeona? Wachache tumegundua vipaji vyetu. Wengi hatujagundua vipaji vyetu. Na wachache zaidi vipaji vyao vinawalipa. Hao wanaojua kuvitumia vipaji vyao vinawalipa. Walio wengi haviwalipi. Ndio hao wasomi wana degree, masters, PhD, diploma, certificates wako mtaani, nasema serikali haituajiri. Oho, kipaji chako ni kipi? Kitumie ili uweze kujiajiri. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, ubadilike kulingana na somo hili la vipaji. Vipaji vyetu. Wenye ujuzi pia hawajui namna wanavyoweza kulipwa. Hiyo nani nyingine tena? Kevin Kibenje huyo analeta kwamba wenye ujuzi hawajui namna wanavyoweza kulipwa. Kumbe unaweza kuwa na ujuzi halafu hujui namna ya kulipwa, kupata hela. Unao tu.
Kwamba wewe unakunywa pombe nyingi tu ndio ujuzi wako, unaona kumbe kuna ujuzi mwingine unao, ungeweza kufanya kazi inayozalisha ukapata pesa, ungeweza kujikita kwenye biashara, kipaji chako ni biashara ukapata pesa. Unaweza kujikita katika jambo lolote ambalo inaweza kuwa ni kazi halali kwa kuletea kipato bila kujali elimu yako, ila ukakitumia kipaji chako. Na mwisho anasema Kevin Kibenje, ndo maana tunaona mtu anakuambia nina uwezo mzuri wa kuongea mbele ya watu, lakini mtu huyo hajawahi kulipwa hata senti. Kwa hiyo kazi ni kuongea tu mbele ya watu, ana uwezo halafu hajawahi kulipwa hata senti. Kwa sababu gani? Hajui namna ya kutumia kipaji chake ili apate kipato, aweze kuikomboa familia yake na kujikomboa yeye mwenyewe na kulikomboa taifa. Au una uwezo wa kutangaza. Mtangazaji huyo. Una uwezo wa kuendesha shughuli fulani. Ehe, umeifanya? Hujathubutu. Una uwezo wa kuchora, je, umechora? Hujachora. Alafu unaishia kulalamika. Una uwezo wa kucheza. Kucheza nini? Inawezekana ikawa ni ala za muziki. Inawezekana una uwezo wa kucheza ngoma. Una uwezo wa kucheza mchezo mbalimbali. Una uwezo wa kufanya shughuli ya kila aina. Je, na kadhalika na kadhalika. Umevifanya? Umevifanyia kazi? Na umetafuta mbinu ya namna hivyo unavyovifanya vipaji vyako vinavyoweza kukulipa? Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, naomba kwa leo nikuache na maswali hayo mengi, nikuache na tafakari hiyo nzuri, nikuache na falsafa za wasomi hao ambao wametusaidia kutafakari swali lililozua maneno mengi na lililozua hoja nyingi na wataalamu wengi wakashawishika kuleta majibu, ambalo liliulizwa na mwanafunzi wangu Alex Odax kutoka Madare, jirani na Goba, jirani na Tegeta. Nakushukuru sana Odax, nawashukuru sana watazamaji wa YouTube channel. Naitwa Vitus Chaniko wa YouTube channel OVAC Keys. Usisahau kusubscribe, wala usisahau kuwatupia wenzako kwenye makundi mbalimbali wajifunze, na wala usisahau kusema, kulike, comment, ukatoa hoja zako ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Njoo na maswali, njoo na hoja, endelea kujifunza. Karibu sana. Naomba nikuage kwa siku ya leo. Bye bye.